Shaukani. Haya, kuna uhakiki uliofanywa na Imam Shaukani kuhusiana na kesi hizi, naye anafanya uhakiki wake. Tahqiqi Shaukani, uhakiki wa Imam Shaukani. Kala Shaukani, amesema Imam Shaukani, wal haqu, anasema kilichokuwa cha haki bwana, annahu kafiru bwana we. Maana huyu ni katika wanaona kwamba msimamo ule kwamba ni kafiri totali, na yeye ni mmoja. Sasa anakuja kuleta uhakiki sawa, anakuja kuhakiki huu mjadala. Anasema wal haqu, kilichokuwa cha haki, annahu, ni kwamba kafiru, huyo bwana ni kafiri, yuktalu, na auawe tu. Ama kufruhu, ama ukafiri wake, fali anna al ahaditha, ni kwa sababu hadithi zote kadi sahati, hadithi zote zimesihi, anna shari', ya kwamba sheria samma tarika sala, imemuita mwenye kuwacha sala, bidhalika lismi, imemuita kwa jina hilo kwamba kafiri. Kwa hiyo si hatuna njia ya kulikataa hilo. Wao hawajakataa pia na wao, ila ni nani? Ni yule anayekataa kwamba hakuna nini swala. Kwa hiyo nasema ukafiri wake uko wazi. Kivipi? Kwamba hadithi zote zimesihi kwamba mwenye kuacha sala kanasihi kuitwa jina la kafiri, ndio limekaitwa jina hilo kafiri. Sie tusimtafutie jina jingine la kumpa. Wajaala alhaila, na zikaonyesha hadithi hizo kwamba kiziwizi baina rajuli wa baina aljawazi, kati ya mtu na kati ya kujuzu itlaqi hadha isma, kuitwa jina hili aye juu yake, huwa sala, ni ile sala. Zimeonyesha kwamba kiziwizi kinachozuia kati ya mtu na kuitwa jina la kuitwa kafiri, kiziwizi ni ile sala, kwamba akisali ni kiziwizi, hawezi kuitwa kafiri, hasali kiziwizi hakuna, aitwa kafiri. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo hali iko hivi. Kwa hiyo fatarkuha, kule kuacha kwake tu swala, muktadhin, tayari kushapelekea lijawazi itlaki, kwamba yajuzu kuitwa hilo jina. Wala yalzimuna, wala haitulazimishi sisi shay'u chochote, min almuaradhati, katika kuleta mambo ya upingaji hapa, allati auradaha, upingaji ambao umeletwa almuaridhuna, na wale wapingaji, ndio uliopita juu hapo. Haina haja ya kuleta sijui manake sijui hii atamka shahada sijui wote atapata ombeo sijui ataombewa na hivi na hivi. Lianna, sema kwa sababu sisi nakulu, twasema hivi, la yamna'u, haizuiliki, an yakuna ba'dhu anwa'i al-kufri, ya kwamba baadhi ya vitendo vya ukafiri, ghaira mani'u min al-maghfira, hazizuii mtu kupata kusamehewa. Anakusudia kupinga ile dalili kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, si wametumia wao, lakini atasamea kwa kusema mwingine. Sema asi hatujakataa, eti hatujasema hivyo, wala hatukatai kwamba kuna baadhi ya matendo ya kikafiri tupo, lakini mtu akifanya akitubia atasamehewa, ila tukatai sisi. Sasa na huyu akitubia kusamehewa haijakatalika, lakini haijawa hoja kwamba eti sababu hiyo tumnyime ili jina tumwambie si kafiri huyu, eti kwa kuwa atapata ombezi. Tuko pamoja? La yamna'u an yakuna, haizuiliki na haikataliki kuwa yeye au kuwa baadhi anwai kufri, baadhi ya vitendo vya ukafiri, ghaira mani'i, havizuii min almaghfira, mtu kupata msamaha, wastihkaki shafaa, na kustahiki kupata uombezi. Hilo hatulikatai sisi. Kakufri ahli alqibla, kama kule kukufuru kwa watu walioelekea kibla, maana hawa wanaoswali wao wakifanya makosa makubwa ya kupata ya kukufuru, basi msamaha upo bibadhi dhunubi, katika baadhi ya madhambi lati ambayo samaha shari'u kufra, ambayo sheria imeyaita kuwa ni kufuru. Watu wa kibla maana ndio wanaoswali wanaelekea kibla, kwamba anayesali hutokea mtu akasali akafanya madhambi makubwa ya kuingia ukafirini, lakini akiomba toba Hukubaliwa, hilo hatulikatai sisi, lakini kwa kuwa akiomba toba hakubaliwa, eti ndio iwe sababu ya kwamba yule mwacha sala asiitwe nani? Asiitwe kafiri. Pale pale jina lake limemganda. Fala malja, kwa hiyo hapana pa kukimbilia ila taawilati. Tukaenda kwenye mambo ya taawili tena, kutaawili hadithi manake ukafiri ule pale ni ukafiri wa mtu ambaye akataa. Hizi ni taawili sasa hizi tupo. Kwa hiyo mambo ya kwenda kwenye taawili, huko bwana sisi hatufai kukimbilia mambo ya taawili. Allati, taawili ambazo waka annasu, wameingia watu fi mudhayiqiha, katika kubana hiyo taawili, wakaifanya dhiki, wakataawili, wakabana hivyo walivyobana, wakazibana hadithi kwamba hizi kwa watu hawa tu, wengine hawahusiki. Tupo jamani? Tahakiki imeishia hapo. Tena na wewe utafanyia kwako, kwa akili zako na kwa elimu yako.